Zitakuwa bayana siri.
Nafasi ya imamu wa msikiti, nafasi yake ni ipi? Kabla hatujaingia kuona nafasi ya imamu wa msikiti kupitia katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika 18 ya Tauba anasema, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salah wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah ila akhir al-aya. Tafsiri ya hii ni kwamba ameanza kwa adatu hasri wa kafu makfuf, innama, hakika hapana vinginevyo, ya'muru fi'l mudari mustamir, continuous present tense, wale wanaoendelea kuimarisha. Innama ya'muru, hakika pana vingine, wanaoendelea kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni kina nani? Man amana billah, ni wale ambao wamemwamini Mwenyezi Mungu, wa aqama sala, na wakasimamisha sala, wa ata zaka, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hawakumwogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa aya hii ndio msingi ambao katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA ikamrejeshea imamu wa msikiti majority yake yote aliyopewa na Uislamu, aliyopewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imamu wa msikiti nje ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu, ili muone kwa ufupi vipi anazingatiwa imamu wa msikiti nje ya katiba yenu Waislamu. Imamu wa msikiti nje ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA anachukuliwa kama ni mtu ambaye hana sifa ya kuwa na majority ndani ya msikiti. Nje ya katiba ya BAKWATA, taasisi nyingi zinamchukulia imamu wa msikiti kuwa ni kiongozi ambaye hana sifa za kuwa na majority makubwa ndani ya msikiti. Hili ni la kwanza. Lakini nje ya katiba ya BAKWATA, imamu wa msikiti yeye anakuwa chini ya kamati, kitu ambacho ni khataun, kosa. Anakuwa chini ya bodi ya wadhamini, kitu ambacho ni khalal, ni khata kwa mafundisho ya Uislamu, si kwa siasa za ulimwengu. Imamu wa msikiti nje ya katiba ya BAKWATA hana kauli ya kuelekeza, hana kauli ya kuelekeza. Hata akijiwa na mgonjwa anahitaji kusaidiwa, basi ni lazima imamu wa msikiti apeleke maombi kwa kamati ya msikiti, apeleke maombi kwa bodi ya wadhamini wa msikiti, wamjadili anaruhusiwa kuchangisha au haruhusiwi. Hapa ujadili. Waislamu amkeni, angalieni dhahabu inayowekwa ndani ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kuhusu nafasi ya imamu. Imamu wa msikiti nje ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, imamu wa msikiti anaangaliwa nafasi ya kutoa hutuba, isipokuwa hutuba ile kwanza iwe imepitishwa na bodi ya wadhamini, iwe imepitishwa na kamati ya msikiti. Lakini si hivyo, imefika mahala imamu wa msikiti nje ya katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA anaondolewa na baraza la wadhamini. Wakiamua tu kukaa wanamuondoa imamu. Na ukiwaangalia wale wajumbe wengine wa baraza, si watu wa kusimamisha sala, si watu wenye maadili. Tunafahamiana katika misikiti yetu. Waislamu lazima turudi katika mstari ambao chombo chenu unaelekeza.
Mna haki ya kujua nini kimo ndani ya katiba. Katiba ni mali yenu Waislamu, katiba ya BAKWATA ni mali yenu, muisome muone mazuri yaliyokuwemo. Lakini si hivyo, inafika mahala leo baadhi ya misikiti, imamu wa msikiti ili apate nafasi ya kuwa imamu, hata kama amehifadhi Qur'an, hata kama amemaliza vitabu vya sunna vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anawekewa kigezo cha kujua Kiingereza. Imamu wa msikiti anawekewa kigezo ili awe imamu, ajue uwezo, awe na uwezo wa kuzungumza Kiingereza. Wakati hao wanaomwekea kigezo hicho, wao wenyewe udhu wao, namna ya kusihi na kubatilika kwake hawajui, kuisoma Suratul Fatiha hawana uwezo, lakini wanamwekea kigezo imamu wa msikiti ili awe imamu katika msikiti. Ndio katiba zenu, baadhi ya misikiti ni lazima awe anajua Kiingereza. Hili limetoka wapi? Ni kumdumisha imamu wa msikiti. Ahbaba fillah, ona machache yaliyomo katika katiba ya BAKWATA. Katiba ya BAKWATA imemzingatia imamu wa msikiti ndiyo mwenyekiti wa kamati kuu ya msikiti. Sallallahu Muhammad. Imamu wa msikiti, katiba yenu Waislamu imemfanya kuwa ndiyo mwenyekiti wa msikiti. Haiwezekani kamati ya msikiti iwe juu ya imamu, haiwezekani bodi ya msikiti itakuwa katika nafasi yake, lakini bodi maslahi yake. Hivi alipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kamati iliyokuwa juu ya Mtume, kuna idara iliyokuwa juu ya Mtume. Leo inakuwaje imamu wa msikiti awe anaitwa kwenye vikao vya msikiti kwa kuombwa au kwa kuulizwa jambo, akishajibu anaambiwa wewe nenda, huhusiki hapa msikitini, kazi yako ni kuswalisha tu. Katiba yenu Waislamu imemrejeshia imamu majukumu yake aliyoachiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye ndiyo mwenyekiti wa kamati ya msikiti, lakini ndiyo mwenyekiti wa kamati zote msikiti. Hata kama utakuwa na idara 10, lakini mwenyekiti wake ni imamu, ndiyo raisul masjid. Lakini imamu wa msikiti kupitia katiba yenu Waislamu, yeye ni nani? Amepewa majukumu ya kuwa ni mtu ambaye mwenye kuhamasisha na ukusanyaji wa sadaka, zaka. Hili ni jukumu ambalo kapewa imamu. Imamu ataelekeza kamati ambayo inahusika, lakini isifike mahala leo jukumu hili linakuwa nje ya imamu. Kwa sababu gani? Imamu kibaka, imamu lofa, imamu atakula. Hili ni jambo ambalo linadumisha baadhi ya misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali zao zaka, chukua katika mali zao sadaqa. Imamu msikiti. Waislamu, tazameni misikiti yenu mliokuwa nayo, imamu ana nafasi gani? Imamu amekuwa leo kazi yake ni kuswalisha, likija jeneza anaitwa kazi yake kuswalia maiti. Imamu hana nafasi hiyo tu, imamu ndiyo dauruhu dauru tanmia wal iktisadi fil jamai. Nafasi yake imamu ni nafasi ya ukuaji, ni nafasi ya ukuaji wa kiuchumi katika jamii kupitia msikiti aliyokuwa nao. Hii ndiyo nafasi ya imamu inayoelezwa na chombo chenu Waislamu, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Katiba za BAKWATA msizikimbie, ni katiba zenu, ziwe majumbani mwenu, muelewe Waislamu mule wanaeleza nini kuhusiana na mambo mbalimbali. Hakuna, billahi alaikum, uqsimu lakum billah, hakuna katiba ambayo inamrejeshia imamu heshima, inamkomboa imamu kuliko katiba ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Imamu hana nafasi jamani, imamu anajadiliwa. Kuna baadhi ya misikiti imamu hana ruhusa ya kufungisha ndoa katika msikiti mpaka apate kibali kutoka kwa kamati ya msikiti, kutoka kwa baraza la wadhamini. Aina wajadtum hadha? Baadhi ya misikiti anakuja mtu anataka kufungishwa ndoa, imamu aandike barua ya maombi kwamba tarehe fulani nataka kufungisha ndoa. Wakubwa wakikubali fabiha wa neema, wakikataa basi ndoa imamu akaifungisha nyumbani kwake. Hii ni dhilali. Tunaposema Uislamu hauna maendeleo, sisi ndio tunaua Uislamu kwa kutompa imamu nafasi yake. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawlihi atadu muhtadun innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi wal Al-akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati adh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.